Okay, welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Ngolo Sound Music. Leo nimepitia baadhi ya comment, nimekuta kuna wanangu wengi wamecomment namna gani ambavyo wanaweza wakapiga melody kwenye beat zao. Na mimi kitu cha kuwasihi na kuwasisitiza ni kukaa karibu na hii channel ya Black Star Music TZ, kusubscribe ili uwe mwanafamily ambaye utapewa taarifa kila ninapo upload video mpya kwenye hii channel na ukawa wa kwanza kupata madini ambayo nitakuwa nayaachia kwenye hii channel. Cha kusini ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwanza kabla sijaanza kuelekeza namna gani ya kupiga melody, cha kwanza kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa kuvizingatia wakati una collect melody yako kwenye beat. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kuwa na idea yako wewe mwenyewe ya melody, jinsi ambavyo inakuwa ina sound, yani ku collect melody ambayo wewe mwenyewe unakuwa umefikiria. Na kitu cha pili ni kusample melody ya mtu mwingine. Kwa mfano umesikiliza beat ya Lizer, umesikiliza beat ya Mocco Genius au Classic, kwa hiyo umependa kitu ambacho Mocco Genius au Lizer akakifanya kwenye ile beat yake, na wewe unataka kusample kitu kile kile au unataka kufanya kitu ambacho yeye amekifanya. Na kitu cha tatu ni kumsikiliza msanii amekuja na melody gani, kwa maana kuna wasanii wengine wanakuja na mashairi ambayo tayari amesha create, amekuja na melody zake. Kwa hiyo ni kumsikiliza msanii ana kitu gani, something ni kitu gani ambacho anakifanya. Hivyo ndo vitu ambavyo ni muhimu vya kuzingatia wakati una collect melody, kwa maana anaweza kaja msanii akawa gospel, akawa hip hop, akawa R&B. Kwa hiyo ni wewe jinsi ambavyo utakuwa unamsikiliza, kutafuta kodi ya kodi husika na kutafuta melody. Kama kwa mfano ukapiga kinanda, ukapiga gita, ukaanzia kupiga malimba, ukaanzia kupiga ya strings, ukaanzia kupiga padi. Ni wewe mwenyewe kulingana na jinsi ambavyo unakuwa unamsikiliza msanii na jinsi ambavyo kichwa chako kinakuwa kina click kwa haraka, ni kitu gani ambacho kitakuwa kinapendeza kwenye hiyo section ambayo unakuwa unapitia. Kwa mimi hapa kitu ambacho nitakifanya ni ku create melody kutokana na idea yangu. Sasa kwa mfano Black Star kama Black Star Music TZ ni msanii. Sasa nitafanyeje ili niweze kupata melody? Kitu cha kwanza ni kujua, je, nitapiga tempo gani? Kama ni msanii amekuja, je, anaimbia tempo gani? Hivyo ndo vitu vya kuzingatia vya kwanza kabla hujaanza kutafuta melody. Kwa mfano uko na msanii, kitu cha kwanza kuzingatia, je, anaimbia kwenye tempo gani? Maana huwezi ukapiga msanii anaimbia kwenye tempo ya 90 ukaja kumpigia kwenye tempo ya 120, kwa maana hata kama ni melody itakuwa ile ile, bado msanii atakuwa hakuelewi producer anafanya kitu gani. Kitu cha kwanza ni kutafuta tempo ya msanii ambao anaimba. Kitu cha pili ni kutafuta kodi ya msanii ambao anaimba, au kama una collect mwenyewe melody yako, au uko tu studio unataka upige beat. Ni ku collect kwanza tempo. Kwa mfano sasa unafikiria, mimi kama producer nataka nipige beat yangu iwe na tempo gani? Nataka nipige beat iwe na tempo ya 94. Ni sawa, nitatumia kodi gani? Nitatumia vitu gani kumaliza hiyo beat yangu au ku create beat yangu nzima? Hivyo ndo vitu ambavyo vya kuzingatia. Kwa maana nisiongee zaidi, tuende kwenye kazi moja kwa moja. Nitatumia tempo 94 ambayo ni tempo ambayo naipenda kupiga mziki wa Bongo Flava, R&B, Afrobeat. Huo R&B zinaweza zikashuka zaidi, ila mimi tempo ambayo na appreciate na naipenda kufanyia kazi ni tempo ya 94. Zile kazi ambazo unakuta producer tu nakaa anafikiria nifanye kitu gani, kwa maana beat zangu nyingi zinakuwa zinatembea kwenye tempo ya 94. Maana ndio tempo ambayo inanipa feelings za kufanya kazi zaidi. Kwa maana hiyo ndio tempo ambayo nitaitumia. Kitu cha pili ambacho nitakifanya ni kutafuta kinanda ambacho nitapigia kodi ambayo itakuwa ni Purity. Nitakuja hapa kupiga kodi, na kodi yangu ambayo pia naipenda ambayo ni hiyo hapo, kodi ambayo na appreciate.
Kodi ambayo na appreciate ambayo ni hii hapa. Hii kodi nitaipiga hapa, ila nitaitranspose kwenda kwenye D sharp. Ni kodi ambayo ipo kwenye C na mimi nitaitranspose kwenda kwenye D sharp, kwa maana ni hiyo hapa, ipo kwenye D, ipo kwenye C kama hivi. Inayofuatia ni hii hapa. Inayofuatia ni hii. Kwa maana ni hiyo hapo, inamaliza mzunguko hapa kwenye tatu. Kwa maana ni hii hapa inakuja kukaa hapa na hii inakuja kukaa hapa, kitu kama hicho. Nitazikopi zote hivi. Kuanzia kwenye hii kodi ya tatu hapa, nitabadilisha kitu hapa, maana sitataka iende juu zaidi. Hapa nitaishusha hivi, imenikataa. Ime sound poa na hiyo hapo, kwa maana hapana. Acha nitafute kodi nyingine ambayo ita sound poa. Hapana, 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 hapana. Yeah, kodi ambayo nitaitumia ni hiyo hapo, ni kodi ambayo nimeipenda, nimeilove, au sio? Kwa ni kodi ambayo iko poa, zote zimetembea kwenye ya kwanza ni major, ya pili ni minor, ya tatu ni major, ya nne ni major. Kwa maana ni kitu kama hicho. Kuna mtu alifanya niachukie mapenzi, ila sio mbaya, maana nayamisi kishenzi. Alinifundisha vitu vingi, aliniona ni kodi ambayo ina feelings, ina kila kitu. Kitu kingine ambacho nitakuja kukifanya kabla sijaanza kuselect vitu vingine, nitakuja kupiga drums. Kwa maana hii kodi nitaipanga, nitakuja kupiga drums, nitaadi hapa, nitakuja kupiga drums kama hivyo. Nitakuja kwenye Afro drums kwanza niweze kuselect vitu vyangu. Nitaenda kwenye Afro drums. Niko na drums nyingi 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 na ni nzuri zote. Nitakuja kwenye Afro drums hapa. Nitaanza na kick. Kitu cha kwanza ambacho napenda kuanza nacho baada ya kodi ni kick. Nitakuja kwenye drums, nitakuja kwenye kick. Afu kiki nisitumie za afro, kuna kiki fulani ziko hapa japo na zenyewe ni za afro, ila ni zile kiki ambazo zina high quality, ziko kwenye afrobeat. Hizi hapa hizi. Hii hapa hiyo nitaipiga kwa 4, nitaipiga 4 step. Jia.
Hapana, nitaibadilisha hii kiki, sitataka kutumia hii. Kwa make sure vitu vyako nao viselect vikupatie sound ambayo wewe mwenyewe unakuwa unalizika. So upige kitu tu from nowhere, upige kama unapiga tu, wewe piga kitu ambacho kinakuwa kinakupa feelings ya kuendelea kupiga na vitu vingine. Kwa maana hii ndio kiki ambayo nitaitumia, ila bado sijaipenda jinsi ambavyo ina sound, kwa maana lazima ni mix kidogo ili inipe zile feelings ambazo mimi mwenyewe nakuwa nazitaka. Nitawekea parametric EQ2, nitasikiliza frequency zake zinavyo bounce. Kwa maana naona ina peak hadi kwenye high, kwa maana nitakata hizi high. Au cha kufanya hizi high nitaziacha, nitaireset, nitakuja kukata hapa kitu kama hicho. Unaona ina bounce, nitapunguza pia na hii kitu kama hicho. Pia kitu kingine ambacho nitakifanya sasa, nitakuja kwenye preset za hii parametric EQ2, nitachukua ya kick, nitapandisha hii kama hivyo. Baada ya kumaliza hivyo, sasa ndo nitakuja kwenye zile Afrobeat sample kuselect snare, kick. Kwa mfano hata haya hapa snare, snare poa sana, ni hi-hat, so snare ni hi-hat poa. Kwa hivyo ndo jinsi ambavyo beat kali inaanza kutengenezwa kama hivyo, kwa maana kila kitu ambacho unakuwa, kila step ambayo unakuwa unaipiga inabidi ukipende kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Kwa maana hapo tayari nishapata percussion, simple percussion ambayo inaendelea kunipa vibe ya kuendelea kufanya kazi. Kitu cha pili ambacho nitakuja kupiga ni kwenda kwenye hyper covers, kwenda kuchukua muted guitar ili niendelee kupiga kazi, niendelee kunipa vibe zaidi kabla sianza kuadd vitu vingine. Muted guitar nitapiga hapa, nitapiga kama hivi. Hivyo ndo melody jinsi ambavyo zina collect kwa wale wote ambao wanakuwa hawaelewi jinsi gani beat kali zinavyotengenezwa. Kwa maana ni hivi, ni simple kulingana na jinsi ambavyo wewe mwenyewe unakuwa unafikiria kitu kama hicho.
Na beat inazidi kuwa kali. Kitu cha kusave usisahau kusave project yako. Hapa niko na Bongo Flava kali, nitasave mafunzo ili nisisahau kama nitakuja kuimalizia kama hivi. Mafunzo 2024 2024 hivyo. Kwa maana tayari hapo ushaanza kupata kitu feelings vibe baada ya kupiga method guitar, unaisikia kabisa beat. Kuna mtu alinifundisha mapenzi ila kusema kama yana maumivu. Una leo naugulia, machozi kwangu hayakatiki, yeye kwangu ndo malikia, mbona tena. Kwa kitu kama hicho unazidi kucollect vitu vingine ambavyo vinazidi kukupa vibe na feelings. Nitakuja kwenye Purity tena, hapa kuna gita. Sasa hapa naanza kupiga gita. Maana beat zangu nyingi napenda ziwe na gita. Nitachukua kwenye plug guitar and plugged, nitakuja kupiga na guitar hiyo. Kama sio hiyo, kama hivyo. Kwanza tupige hii, tukiipenda la zake tutaiacha kitu kama hiki. Pana tufanye kitu kama hiki. Unaona vitu vyangu vinakuwa havijamaliza mzunguko ila vina sound poa poa zaidi ya sana. Hiyo ndo gita ambayo nimeipiga, kwa maana unaweza ukacheki nikakuzumia hapa, nikaizoom kama hivi. Kwa maana nimeruka vyumba vinne. Hapa nimekuja kuruka vyumba sita, hapa nimekuja kuruka vyumba viwili, hapa nimekuja kuruka vyumba vinne, hapa nimekuja kuruka vyumba viwili tena, hapa nimekuja kwa hiyo ndio kitu ambacho unaweza ukakitumia na ikakupa matokeo mazuri, maana unakuwa unatembea na table ya pili tu na unaweza ukapata matokeo ambayo ni makali. Kwa maana kwa nini table ya pili? Zile namba zote ambazo zinagawanyika kwa mbili ndio ambazo unaweza kuzitumia. Hapa nimeruka vinne kwa maana nne inagawanyika kwa mbili. Hapa nimeruka kwa sita, moja, yani tukihesabu ni 1 2 3 4, 1 2 3 4 5 6, 1 2, kwa maana ni vile vyumba vyote 1 2 3 4, ni vile vyumba vyote ambavyo vinagawanyika kwa mbili. Kwa maana hapa ni table tu ya pili, 4 6 2 4 6 8 12 10 14 18 10 na ngapi. Kwa hiyo ni zile ambazo zinagawanyika kwa mbili tu unaweza ukazitumia. Yeah. Kuna mtu kanifundisha mapenzi ila hakuniambia kama yana maumivu. Kwa maana unaona hadi melody fulani hivi inakuwa ni ya unyama. Kwa unaweza ukaendelea kuadd vitu vingine, kwa mfano ukaja hapa ukaadi hii fruit bass ikakupa matokeo makali na mazuri, au ukaadi pad, ukaadi nini, ni wewe everything kulingana na kitu ambacho unakuwa unakitaka. Mimi hapa kuja kuadi hii, kwa maana nitakuja hapa Nipige. Umeona hapo kitu ambacho naendelea kukipata ni kitu ambacho ni kikali, kina sound poa. Kwa hiyo ni wewe jinsi ambavyo unakuwa ni mawazo yako. Ndio maana nimekupa kanuni tatu ambazo unaweza ukazifanya ili uweze kupata melody. Kitu cha kwanza ni kusikiliza beat za watu ambazo zinapigwa, kama ni Mocco Genius, kama ni Eliza, kama ni producer ambaye uko naye hapo hapo, big up sana. Na hicho hicho kitu cha kwanza, weka ubia na mtu fulani ambaye upo naye karibu. Kwa mfano upo kwenye soko na mtu fulani, kwa maana weka ubia kushindana naye. Kwa mfano itakupa matokeo mazuri. Mbona mtu fulani anatoa vitu vikali, Eliza mbona anatoa beat kali. Kumix so swala kwamba unaumiza kichwa. Kwa mfano kitu kama hiki ambacho nimeselect mimi, kabla sija mix, sija control volume, hujaniona nimeingia kwenye mixer track. Hakuna kitu chochote ambacho nimepeleka kwenye mixer track nimeenda kucontrol, ila ni vitu ambavyo vina sound poa na vimepishana, vinapeana support. Kwa hivyo ni vitu vya kitu cha muhimu sana. Kitu cha pili ni kujua we mwenyewe kama producer ni sound gani ambayo unakuwa unaipenda, ume love it, ni gospel, ni bongo flavor, ni R&B, ni hip hop. Kwa be straight kwenye upande mmoja, maana kama producer unaanza unajitafuta, ukiamua kwenda uwe kwenye gospel, uwe kwenye bongo flavor, uwe kwenye hip hop, uwe kwenye R&B, kwa maana bado vitu vitakuchanganya, vitu ni vingi, mziki umetofautiana. Ukienda kwenye hip hop kuna vitu vyake, ukija kwenye R&B kuna vitu vyake, ukija kwenye hii, ukija kwenye bongo flavor kuna vitu vyake, ukienda kwenye gospel kuna vitu vyake. Kwa maana kama ni beginner kabisa unachanganya vitu vyote, kwa maana na venyewe vitakuchanganya. Be set up kwenye mziki mmoja. Kama ni gospel basi be set up na gospel, kama ni bongo flavor be set up na bongo flavor. Baada ya be set up na bongo flavor, umemaliza bongo flavor, nenda kwenye gospel. Umemaliza gospel, njoo kwenye bongo flavor. Umemaliza hip hop, njoo huku. Tembea na kitu kimoja kimoja kitakusaidia. Kama unapenda mziki wa gospel, nenda kwenye gospel. Maliza gospel, kama soko linakutaka na kwenye bongo flavor, njoo kwenye bongo flavor jifunze pia. Kama unakutaka na kwenye hip hop, njoo kwenye hip hop jifunze pia. Kama unataka kwenda kwenye singeli si nini, jifunze pia. Maana vitu vyote vinakuwa vinatofautiana na vitu vyote unaweza kuvipata hapa hapa kwenye Black Star Music TZ. Cha msingi ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Vitu vikali vyote viko hapa. Kuna vitu fulani hivi unaweza kuongeza kupata ladha fulani hivi zile za watu wanasemaga ladha za wenzetu, so za hapa Afrika ni ladha yani tunasemaga kuna ladha za Afrika na kuna ladha za mabara mengine ya Ulaya, mabara ya Asia. Kwa hiyo ni wewe jinsi gani ambavyo unakuwa beat yako unataka ikae kwenye mandhari gani, ije hapa Bongo Afrika, iende Asia, iende India, maana vyote ije. Ni wewe jinsi ambavyo unatumia vitu gani, vitu vya Ulaya, vitu vya hapa hapa Bongo, vitu vya wapi. Kwa maana kuna kitu hapa ambako napenda sana kukaadi, kanatokea India, ni Indian Forever. Kanaitwa JSK World Strings. Kama utakuwa unakahitaji unaweza uka comment hapo, ukanipa namba yako ya WhatsApp nikakutumia, au namba yako ya Telegram pia nikakutumia. Nika plugin ambako ni kadogo ila kana sound poa sana. Kwa maana yako unaweza tu ukaja kuadi tu vitu fulani fulani kaongeze ladha. Kwa mfano mimi naweza nikakaweka hapa kama hivi.
Kenyewe kama kenyewe, kitu kama hicho. Au unaweza ukapiga kama hivyo. Kwa mfano kama hivyo, naona ni kitu fulani kimeongezeka. Na pia kuna hii hapa plugin nyingine ya, pia ni mandhari ya huko huko kwetu pwani pwani nini. Ni wewe jinsi gani ambavyo unakuwa una collect hizi mandhari za pwani, sana sana kwenye beat za Mbosso Khan ambazo zina collectiwa na producer Ayolizer. Producer wetu mkongwe Ayolizer ndiye ana click sana beat za Mbosso Khan. Kwa kuna vitu pia vipo humu unaweza ukachukua, ni plugin ambayo pia inajitosheleza. Okay, naona tayari mashine yangu ishaanza kunikataa, maana tayari nimebebesha vitu vingi. Kuna vitu nilikuwa navifanya hapa, kuna project nilikuwa nazifanya, ila baada ya kuona comment za wanangu nikaamua nifanye kitu ambacho kinaweza kikawasaidia na kikawapa idea, some ideas, ili waweze kutoka sehemu fulani waende kwenye sehemu nyingine, kama jinsi ambavyo sisi tumetoka sehemu fulani tumeenda sehemu nyingine. Hii ni beat ya Bongo Flava, unaweza ukaipenda ukaichukua, au ukataka hii project ili uweze kujifunza zaidi, ukaiangalia jinsi ambavyo vitu vimepigwa. Kitu cha kwanza ambacho tumepiga ilikuwa ni kodi. Kwanza tuanze kufanya review. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kodi. Kitu cha pili ilikuwa ni hypercovers, tulipiga muted guitar kitu kama hii hapa, tulipiga muted guitar. Kitu cha tatu tukaja kupiga kwenye Purity ambayo ilikuwa ni nylon guitar. Hii ilikuwa ni nylon guitar. Kitu cha nne tukaja kupiga kwenye hii ni plugin ya ndani ya FL inaitwa DSK10, unaweza ukaipata hapo, ni plugin ya ndani ya FL. Tukaja kupiga kitu ambacho kinaitwa ni bass, inaitwa Fruit Bass, ni hii hapa, tumeipanga hivi. Kitu cha kinachofuatia tulikuja kupiga kwenye DSK World Strings, Ni hii hapa DSK World Strings, tukaja kupiga strings namba 1 kabisa. Ukifungua hii plugin ni strings namba 1 kabisa ambayo utakutana nayo ndio hiyo hiyo ambayo tumeipiga. Yaani namba 1 utakayofungua ni hiyo hiyo namba 1 ambayo tumeipiga hapa. Ziko sound nyingi, si nyingi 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 sana. Tunaweza tukaanza kusikiliza zina soundije kwa moja moja. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kodi, ilikuwa ina sound hivi. Ilikuwa ni kodi. Ilikuwa na sound hivyo. Kitu cha pili ilikuwa ni muted guitar. Kitu cha tatu ilikuwa ni nylon guitar. Kitu cha nne ilikuwa ni bass. Kama hivyo. Kitu cha mwisho ambacho tumepiga ilikuwa ni wood strings, hiyo hapo ambayo ni vyote kwa pamoja, na tukaja kupiga drums ambazo ni hizi hapa. Kwenye drums tulipiga vitu kadhaa tu. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kiki, ambayo hii kiki na ambayo tumeiwekea, tumeikatia, tulikata high hapa tukapunguza na midi, pia tukaja kui boost kwa kutumia parametric EQ2, tukachukua preset ambayo ni kick. Tutaenda kwenye preset tukachukua kiki tukaiboost huku upande wa kiki, upande wa bass, kwa ikaenda sound hivi. Kitu cha pili ambacho tumekipiga ilikuwa ni hii hapa hi-hat. Kitu cha tatu ilikuwa ni hii snare, hii ni rim shot. Kitu cha nne ilikuwa ni precautions. Kitu cha mwisho ilikuwa ni konga. Hii ilikuwa ni tom. Ni precautions na yenyewe tom nilitoa, hii ni precautions na yenyewe. Kwa hiyo sound kitu kama hicho. Zote kwa pamoja kwenye percussion ilikuwa na sound hivi. Ni vitu tumepiga vitu vichache, ila percussion sound poa, haina kelele. Tukisikiliza melody peke yake zilikuwa zina sound kama hivi. Tukizichanganya pamoja na kiki na hizo drums ndio na sound hivi. Cha kuwasihi ni usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naitwa Black Star Music TZ. Tukutane kwenye kipindi kijacho.